Mkoa wa Katavi ni miongoni mwa mikoa yenye mradi wa ujenzi wa kampasi mpya katika vyuo vikuu yenye lengo la kuongeza elimu ya ufundi, ujuzi na stadi za maisha pamoja na kuongeza wigo wa upatikanaji wa fursa za ajira katika nchi yetu. Hayo yamesemwa na Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mheshimiwa Mwanamvua Mrindoko alipokuwa mgeni rasmi kwenye hafla ya utiaji saini mkataba wa ujenzi wa majengo ya ndaki ya kampasi ya Mizengo Pinda Katavi kupitia mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi HEET, ndipo alipoeleza faida za mradi huo.
Kuna ujenzi wa kampasi takribani 14 mpya za vyuo vikuu katika maeneo mbalimbali katika mikoa mbalimbali ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Na nishukuru sana kwa sababu miongoni mwa hizo mojawapo ni mkoa wetu wa Katavi. Naomba makofi mengi sana kwa mkoa wa Katavi. Kwa hiyo katika jitihada zile na sisi tumefikiwa. Jitihada hizi zote lengo lake ni kuongeza nafasi za elimu ya ufundi, ujuzi na stadi za maisha kwa vijana wetu pamoja na watu wazima, lakini pia itaongeza wigo wa upatikanaji wa fursa za elimu pamoja na fursa za ajira katika nchi yetu. Kupitia mradi huu na sisi mkoa wa Katavi kama nilivyotangulia kusema tumeguswa na mradi huu, utaweza kuongeza idadi ya wanafunzi na idadi ya watakaochangamkia fursa hizo katika kampasi zote ambazo zinajengwa kutoka wanafunzi 40,000 mwaka 2020 hadi kufikia wanafunzi 106,000 mwaka 2026. Na katika eneo letu hili baada ya maboresho haya kukamilika, tumeambiwa hapa kwamba tutakuwa na wanafunzi takriban 2,000 ambao watakuwa wanasoma katika chuo hiki. Ndugu zangu, jambo hili si dogo, ni jambo kubwa sana. Tutaendelea kushukuru siku zote kwa maboresho haya ambayo yanafanyika katika mkoa wetu wa Katavi. Tuna sababu kubwa ya kujivunia jitihada hizi kama wanufaika mmojawapo kati ya mikoa, kwa sababu pamoja na masuala ya elimu, lakini pia itakwenda kuinua uchumi, itakwenda kuinua biashara, itakwenda kuinua huduma za jamii kwa maeneo haya ya Kibaoni, halmashauri ya Mpimbwe pamoja na mkoa wa Katavi kwa ujumla wake.
Awali akisoma taarifa kwa mgeni rasmi, makamu mkuu wa chuo cha kilimo cha Sokoine Rafael Chibunda amesema mradi huo utajenga miundombinu yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 17 kama anavyoeleza.
Kupitia huu mradi, chuo kitajenga miundombinu yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 17.5 kwa mkataba utakaosaini hapa leo na mkandarasi ambaye ni kampani ya T Construction. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 16.8 ni gharama za ujenzi na shilingi milioni 593 ni gharama za mshauri mwelekezi ambaye ni kampuni ya MS Crystal Consultants ambao wamesimama hapa. Nadhani utakuwa umemuona huyu mwanadada msimamizi mzuri sana wa majengo. Kwa hiyo hawa gharama ya kuwalipa itakuwa ni bilioni 593. Katika hafla ya leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutasaini mikataba na mkandarasi kwa ajili ya kujenga jengo la taaluma lenye eneo la mita za mraba 5840 na uwezo wa kuchukua wanafunzi 2000 kwa wakati mmoja. Aidha, tutasaini mkataba kwa ajili ya ujenzi wa hosteli yenye ukubwa wa mita za mraba 5132 na yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 600.
Kwa upande wake, meneja wa mradi Linda Kasilima ameahidi kusimamia kazi hiyo katika ubora sambamba na kukamilisha ndani ya muda wa mkataba.
Tunaahidi kwamba kuanzia sasa tunakwenda mbele, tutasimamia kazi hii katika ubora unaokubalika, na vile vile tutahakikisha tunamaliza mradi huu ndani ya muda wa mkataba ambao ni miezi 18, na tunaahidi kutoa ushirikiano pia mpaka tunamaliza mradi huu. Kama kuna chochote, nafikiri tumeshafanya ushirikiano na watu wa SUA kampasi hii. Tunashukuru sana na tunaahidi ushirikiano.
Nikiripoti kutoka hapa katika Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine, kampasi ya Mizengo Pinda kilichopo katika kata ya Kibaoni, halmashauri ya Mpimbwe wilayani Mlele mkoani Katavi. Mimi ni Ana Mhina wa Phinu Media.